Basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Wakati wa majaribu mwombezi wetu ni Maria mama yetu. Wakati wa mashaka kimbilio letu ni Mama Maria. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Mama uliyeumbwa pasipo dhambi ya asili, mama yetu, ukamzaa mwana mkombozi wa ulimwengu Maria. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Moyo wako wa heri, moyo safi, moyo mweupe mama yetu, nijalie neema, nishinde majaribu yote Maria. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Mama wa mkombozi, mnara wetu wa mbinguni, mama yetu, mwangaza wetu sisi tunaosafiri gizani, Maria. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Shika mkono wangu nionyeshe njia ya kweli mama yetu, nifike kwa mwanao anapoketi uwinguni Maria. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Wakati wa Mama mpendelevu, mama mwenye neema. Mama uliyeumbwa pasipo dhambi ya asili, mama yetu, ukamzaa mwana mkombozi wa ulimwengu Maria. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Moyo wako wa heri, moyo safi, moyo mweupe mama yetu, nijalie neema, nishinde majaribu yote Maria. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Mama wa mkombozi, mnara wetu wa mbinguni, mama yetu, mwangaza wetu sisi tunaosafiri gizani, Maria. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Shika mkono wangu nionyeshe njia ya kweli mama yetu, nifike kwa mwanao anapoketi uwinguni Maria. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye.
Kwake Kristu na Bikira Mtakatifu amekuwa chanzo cha wokovu wetu. Sikukuu ya kuzaliwa kwake Bikira Maria ituongezee amani. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Kuona hitaji la kufungua nyumba Tanzania jimboni Tabora. Baada ya kuwa wamekutana na kuongea huko Roma na Askofu Mkuu Marco Mihayo kuhusu hitaji hilo, Mama Teresa alikubali kufika Tabora tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 1068.
Kundi la kwanza lilianza safari kutoka Bombay, India kwa usafiri wa meli. Liliwasili mnamo tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 1968 Dar es Salaam. Baada ya kuwasili, walikaribishwa na Brother Damian, missionary wa Afrika. Mama Teresa alifika siku inayofuata na siku mbili baadaye walisafiri kwa gari moshi kuja Tabora, ambapo waliwasili tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 1968 katika kituo cha gari moshi Tabora. Waliwakuta Askofu Mkuu Marko Mihayo, makamu wa askofu mkuu, masista weupe, masista mabinti wa Maria, watoto viziwi na watu wengi walikuwa wakiwasubiri kwa shauku kubwa kuwakaribisha wanapofika Tabora. Walisali misa ya kwanza katika kanisa kidogo cha masista weupe. Kuhusu utume, wamisionari wa upendo walikuwa tayari kuanza utume wao, kwa kuwa Askofu Mkuu Mihayo alikuwa amewatayarishia kila kitu. Walifungua nyumba kwa ajili ya wazee wagonjwa, maskini walioachwa, yatima. Walifundisha dini shuleni na kuandaa wakatekumeni kwa ajili ya sakramenti. Utume huo unafanywa hadi sasa jimboni. Utume wa kufundisha dini kwenye shule za umma na madarasa ya katekesi katika makazi ya masista kuliwavutia watoto wengi. Licha ya kuwa na nyumba, masista walienda kutembelea familia katika vijiji mbalimbali na vigango vya Tabora kama vile Kazima, Kitwajana, Ipucha, Kalumwa, Lunguya, Upuge, Magiri, Kategire na kijiji cha Amani. Pia wamefanya kazi katika kituo cha Pangale kwa kutoa faraja kwa wakimbizi na kuwapatia mahitaji mbalimbali na kujitolea kufanya huduma katika hospitali ya mkoa ya Kitete. Marko Mihayo alimteua muungamishi na mlezi wa kiroho kwa ajili ya jumuiya hiyo. Wamisionari wa Afrika ndio walikuwa wakitoa huduma za kiroho kwa masista na wahitaji. Katika hilo tunawawia moyo wa shukrani na Mungu awabariki. Kadiri ya wamisionari wa Afrika walipokuwa wanapungua jimboni katika idadi, ndivyo mapadri wanajimbo walichukua jukumu hilo mpaka leo. Tunamshukuru Askofu Mkuu Paulo Ruzoka na mapadri wote ambao wamekuwa karibu nasi, kwani wamefanya kazi pamoja nasi muda mrefu bila kuchoka, kwa upendo na kujali kwao kwa masista Na wahitaji wote, hasa kwa huduma ya sakramenti kwa wale ambao hawawezi, wako kufani. Tunasema asante na Mungu awabariki. Masista wazawa. Haikuchukua muda mrefu tufike Tabora kupata wasichana wenye nia ya kujiunga katika shirika letu kutoka Tanzania. Walijiunga nasi kuja kuona utume wetu kwa wahitaji. Miito ya watawa wa misionari wa upendo ilikuwa na ongezeko kubwa hapa Tanzania. Mpaka sasa tunao wamisionari wapatao 90 na kati yao 10 wametoka jimbo kuu la Tabora. Wanafanya kazi katika nchi mbalimbali duniani. Tunawashukuru wazazi kwa kuridhia watoto wao wa kike kujiunga mapema nyakati hizo na wito huu wa umishonari. Mungu awajalie neema zake kwa moyo wao wa ukarimu. Walioko Tabora ambao wametusaidia tangu mwanzo kwa mahitaji ya misingi kwa ajili ya utume wetu. Ingawa wengi wao wameshaenda Uingereza na India, lakini bado tunawakumbuka kwa ukarimu wao wa nyakati hizo kwetu na kwa wahitaji. Mama Teresa alitufundisha kutegemea kutoka kwa Mungu. Tunaelekeza shukrani zetu kwa wakazi wa Tabora, Wakristo, Waislamu, Wahindu kwa majitoleo yao ya vitu mbalimbali kwa ajili ya wahitaji. Kwa namna ya pekee mwaka huu ambapo nyumba zetu za wazee, wanawake na wanaume zimefanyiwa ukarabati. Tunawashukuru wote waliojitolea kwa ukarimu wa kuchangia. Kwa namna ya pekee tunamshukuru mhandisi Steven Fikiri Masawe kwa usimamizi wake na kulipia gharama za ufundi. Mungu awabariki nyote. Mama Teresa alikuwa na upendo thabiti kwa Ekaristi Takatifu na kwa mapadre. Alikuwa akisema, bila padre hakuna Ekaristi Takatifu, na hivyo Yesu hayupo. Yesu aliye katika Ekaristi ndiye aliyopo kati ya wahitaji. Ndivyo masista wanapaswa kuanza na kumaliza utume wao na Ekaristi, yaani Misa Takatifu. Saa moja ya kuabudu Ekaristi Takatifu ni upendo kwa Yesu anayetuongoza katika utume maeneo mbalimbali katika parokia. Masista wanajitahidi kutembelea na kutuliza mwili wa Yesu ulio katika wahitaji, familia, wagonjwa, wazee na wote waliochanganyikiwa na maisha, na kuwaletea habari njema itokayo kwa Mungu mwenye huruma. Kwa kufanya hivyo, masista wanaishi karama ya shirika, kusimama na mchumba wao Kristo msulubiwa katika Kalvari ya dunia ya leo. Katika miaka 50.
Ya umishonari wetu. Shukurani za pekee ziwaendee wahitaji wote ambao wamekuwa tayari kuipokea huduma yetu pamoja na masista wote ambao wametoa huduma mahali hapa na ambao bado wanatoa huduma na pia ambao wametangulia mbele za Mungu. Tunatumaini wako mbele za Mungu wakifurahi kuona uso wake. Jiana kujali kwa ukarimu kutoka kwa hayati Askofu Mkuu Marko Mihayo, hayati Askofu Mkuu Mario Ngurunde, na leo hii kwa upendo wa kibaba tunataka kutoa shukurani zetu kwa Askofu Mkuu Paulo Ruzoka. Kwetu sisi, Baba Askofu Mkuu, umekuwa faraja yenye baraka kwa mara kadhaa kututembelea na kusali nasi, hasa tarehe ya kwanza ya mwezi wa kwanza kila mwaka na nyakati nyingine zote ambazo umekuwa tayari kutufikiria. Tunakushukuru sana Baba Askofu Mkuu. Baada ya kuwa na nyumba yetu Tabora mwaka 1668, nyumba nyingine zilifunguliwa hapa Tanzania. Dar es Salaam Mburahati mwaka 1976, Dodoma Hombolo mwaka 1978 na Rulenge Ngara mwaka 1995. Hadi sasa wamishonari wa upendo kwa ujumla wamestawi na kufika masista 5,000 katika nchi 139 duniani, na zipo nyumba 760 tabernacle za Yesu kama Mama Teresa alivyoziita.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristu. Allow me first to greet cordially the Missionary Sisters of Charity of St. Mother Teresa of Calcutta, accompanied by their Superior Regional Sister Maria Salome. It is thanks to them that we are today to mark the Golden Jubilee of their first Tabernacle of Jesus in the Archdiocese of Tabora and in Africa as a whole. Hongereni sana, sisters. Indeed, the first sisters, together with Mother Teresa, arrived in Tabora exactly 50 years ago, and on 8 September 1968, opened in Tabora their second convent outside India after the one Mother Teresa had opened in Venezuela. I am very grateful to Monsignor Paul Ruzoka for inviting me to preside over this Eucharistic celebration.
This gives me an opportunity to meet with you, dear priests, religious, and faithful of this local Metropolitan Church of Tabora, as well with invited guests. This is my first time that I am visiting Tabora, and I hope that it is not the last one. Today the Church celebrates with joy the Nativity of the Blessed Virgin Mary. Why, we ask, why this special feast honoring the hidden birth of Our Lady? And the answer is because, as the liturgy says, from her, from Our Lady, arose the Sun of Justice, Christ our God. That is why the liturgy compares Our Lady's Nativity to the daybreak of salvation for all the world, or to the dawning of salvation. Indeed, the Nativity of the Blessed Virgin Mary was the hope and the daybreak of salvation for the entire world. Similar motivation for rejoicing in the hidden Nativity of Our Lady we find also in today's Gospel. We hear that Saint Joseph, being a just man and unwilling to put Mary to shame, resolved to divorce her quietly. Then the Lord appeared to him in a dream, saying, "Joseph, Joseph, do not fear to take Mary your wife, for that which is conceived in her is of the Holy Spirit. She will bear a son, and you shall call his name Jesus. For," and this is the explanation of the name Jesus, or the meaning of the name Jesus, for he will save his people from their sins. Jeshua means God saves. So in the name of Jesus is hidden already the goal of his mission, to save the entire world, to save us. Now we understand better why the Nativity of Mary was as the daybreak of salvation, because from her was going to take flesh the Savior of the mankind, Jesus Christ. Thinking of how to connect thematically the two events we are celebrating today, namely the Golden Jubilee of the Sisters, of the Missionary Sisters of Mother Teresa, and the Feast of the Nativity of our Lord, I have found the key word, which is humanity of our Lord. Humanity of our Lord. Jesus took flesh from his mother, Mary, to die on the cross for the salvation of the entire world, for our salvation. It was his humanity that enabled him to show in a human way how much God loves us, that he is our merciful Father who does not want us, his children, to die eternally, but rather that we live and rejoice in the salvation that his Son and the Son of Mary brought to us. Jesus' entire life, and especially his passion, death, and resurrection, served to reveal God's merciful love towards us. Jesus shared entirely our humanity, with only difference of being free from sin. We are sinful. Jesus was not. He was true man, born like we, from a womb, from his mother, and we from our mothers. Does it not mean that in his humanity also our humanity has been redeemed and restored to its original dignity in God? It has. But it also means that now we have to live as he lived and behave as he behaved and suffer as he suffered and love God the Father and our brothers and sisters as he loved them. This is a lesson to be learned from today's feast. And the Missionary Sisters of Charity, through their apostolate, help us understand and learn this lesson. Indeed, their ministry is focused especially on the humanity of those whom they serve. They attend the needy, especially the sick, the dying, often abandoned by those who should first take care of them. Putting it simply, the sisters venerate the humanity of the persons in need, because in them they see the flesh that our Lord took from his mother Mary. Thank you, dear sisters. Thank you for this lesson. Thank you. Thank you for your constant testimony to the love of God, who shone so brightly in the humanity of our Lord and now shines in your humble ministry. May God Himself be your sweet reward for your sacrifices, which you offer to Him with the greatest abnegation. And with regard to what I have just said, allow me now to quote a short passage from the last apostolic exhortation, Gaudete et Exsultate, Rejoice and be glad, of the Holy Father Francis. This passage refers to the testimony of the Saint Mother Teresa and is fitting this ceremony. I quote, "Those who really wish to give glory to God by their lives, who truly long to grow in holiness, are called to be single-minded and tenacious in their practice of the works of mercy." Saint Teresa of Calcutta clearly realized this. Yes, once she said, I have many human faults and failures, but God bends down and uses us, you and me, to be His love and His compassion in the world. He bears our sins, our troubles and our faults. He depends on us to love the world and to show how much He loves it. If we are too concerned with ourselves, we will have no time left for others. End of quotation. I remember from my spiritual readings one story, the story of an episode involving Saint Mother Teresa. The author wanted to illustrate the thesis that to help others means to show them the face of the Redeemer, of our Lord Jesus Christ. And he went on saying that it is precisely what Mother Teresa was doing during all her life. When somebody would volunteer to help or assist the dying persons, She would put her hand on the volunteer, then bring him or her to the person in need and give him or her the concrete task regarding that person. Then, it is very important, then she herself would stay behind and smile. Stay behind and smile. Why? Because she helped one more person touch Jesus in the humanity of the dying person or of the suffering person. And the same did exactly the same when Saint John Paul II visited Calcutta. He did it the same with the Pope. She took his hand, the hand of the Pope, put it on the head of the dying person, and asked him to pray for that person. And then she retreated. She stood behind the Pope, the Saint Pope, and smiled. You see, this is another lesson that we can learn from today's Golden Jubilee and the Feast of the Nativity of Our Lady. And the last word, but not least, with regard to the Family Day that will be celebrated soon at the level of the Archdiocese of Tabora. When I was preparing myself to come and I was preparing the homily, I learned from the Archbishop that he had in mind to celebrate this Family Day at the level of the whole Archdiocese. It will take place soon. So that's why I'm mentioning this event, anticipating a bit this celebration. And I do this gladly. Why? Because we should always remember that family is about love, life, and sacrifice. And here in Africa, these three vital dimensions of the family life are so beautifully reflected in so many families. Doing so, you give the greatest meaning to your lives, because our humanity is measured by our capacity to love, by our capacity to give life, both physically and spiritually, to others, and by our capacity to suffer for others. I can only encourage you to continue to reflect in your families the beauty of the Holy Family of Jesus, Mary and Joseph. We heard the Gospel about the Holy Family. And to reflect the mysterious beauty of the Holy Trinity, because every family is a reflection of the Holy Trinity. This is the place where love, life, and sacrifice give the utmost meaning to the three persons of the Holy Spirit and of every family. May God bless you all and help you grow in faith, hope, and love. Amen. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, napenda kutambua uwepo wa mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa sana Aggrey Manri pamoja na viongozi aliyofuatana nao, watendaji wote serikalini mliopo hapa, na viongozi wengine wa dini na madhehebu ambao mnaweza kuwa pamoja nasi. Nafasi hii ni kujaribu kurudia kwa lugha yetu yale ambayo mgeni wetu rasmi Mhashamu Askofu Mkuu Marek Sozeski ambaye ni balozi wa Baba Mtakatifu nchini ametuhusia muda mfupi uliopita. Hebu niruhusu kwanza niwasalimu kwa moyo mkunjufu masista wa misionari wa upendo wa Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta wakiambatana na mama yao mkuu wa kanda Sista Maria Salome. Ni kwa shukrani hizi kwao tupo hapa leo kuashiria jubilei ya kwanza ya dhahabu ya Tabernakulo ya Yesu katika jimbo kuu la Tabora na katika Afrika nzima. Hongereni sana. Hakika masista wa kwanza pamoja na Mama Teresa waliofika Tabora miaka 50 iliyopita, tarehe kama hii ya leo 8 Septemba 1968, walifungua hapa Tabora shirika lao la pili nje ya India baada ya lile alilokuwa amefungua Mama Teresa kule Venezuela. Ninamshukuru sana Askofu Mkuu wa jimbo hili kwa kunialika kuongoza adhimisho hili la Ekaristi. Hii imenipa nafasi ya kukutana nanyi wapendwa mapadre, watawa na waamini wote wa Kanisa Kuu la Tabora pamoja na wageni waalikwa. Leo kanisa linaadhimisha kwa furaha kuzaliwa kwa mwenye heri Bikira Maria. Kwa nini sikukuu hii maalum inaheshimu kuzaliwa kwa siri kwa mama yetu? Kwa sababu kama liturujia inavyosema, kutoka kwake yeye jua la haki lilichomoza, Kristo Mungu wetu. Ndiyo maana liturujia inaunganisha kuzaliwa kwa mama yetu na ufunuo wa wokovu wa dunia yote au pambazuko la wokovu. Hakika kuzaliwa kwa Bikira Maria kulikuwa ni tumaini na mwangaza wa ukombozi kwa ulimwengu mzima. Msukumo ule ule unaofanana na kufurahia kwa kuzaliwa kwa siri kwa mama yetu tunaupata pia katika Injili ya leo. Tunasikia kuwa Mtakatifu Yosefu kule kuwa mtu mwenye haki na kutokuwa tayari kumwaibisha Maria, alidhamiria kumwacha kwa siri. Basi kwa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu, usihofu kumchukua Maria mkeo, kwa sababu hicho kilichotungwa ndani yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na atamzaa mtoto mwanamume, na utamwita jina lake Yesu, kwa kuwa atawaokoa watu wake kutoka dhambi zao. Sasa tunaelewa vyema zaidi kwa nini kuzaliwa kwa Maria ni ufunuo wa wokovu. Ni kwa sababu kutoka kwake yeye mwili ulitwaliwa na Mwokozi wa wanadamu wote. Kufikiri namna ya kuyaunganisha kimaudhui matukio haya mawili yanayoadhimishwa leo, yaani Jubilei ya dhahabu ya masista na sikukuu ya kuzaliwa kwa mama yetu, imetupa neno la msingi ambalo ni ubinadamu wa Bwana wetu. Yesu alichukua mwili toka kwa mama yake ili kufa juu ya msalaba Kwa wokovu wa ulimwengu wote, kwa wokovu wetu. Ilikuwa ni ubinadamu wake uliotuwezesha hilo, kuonesha katika namna ya kibinadamu kwa kiasi gani Mungu anatupenda, kuonesha katika namna ya kibinadamu kwamba yeye ni Baba yetu mwenye huruma asiyetaka sisi watoto wake tupotee milele, bali kwamba tuishi na tufurahi katika wokovu wa mwanaye na mwana wa Maria aliyemleta kwetu. Maisha yote ya Yesu na kwa namna ya pekee mateso yake, kifo na ufufuko viliufunua upendo wa Mungu wenye huruma kwetu. Yesu alishiriki kikamilifu utu wetu, na ni dhahiri pia, pamoja na utofauti wa kuwa huru kutoka dhambi, yeye hakuwa na dhambi, alikuwa mtu kweli aliyezaliwa kama sisi kutoka kwa mwanamke. Je, hii haimaanishi kuwa katika ubinadamu wake ubinadamu wetu pia umekombolewa na kurudishiwa hadhi yake ya awali? Ndiyo hicho kinachomaanishwa, lakini pia inaashiria kwamba sasa tunatakiwa kuishi kama alivyoishi na kuenenda kama alivyoenenda na kuteseka kama alivyoteseka na kumpenda Mungu Baba na ndugu zetu kama alivyowapenda. Hii ni fundisho la kujifunza katika sikukuu ya leo. Na masista wa misionari wa upendo kupitia utume wao wanatusaidia kuelewa na kujifunza somo hili. Hakika huduma yao inalengwa hasa katika ubinadamu wa wale wanaowatumikia, wanaowahudumia, wahitaji, hasa wagonjwa, wanaokufa, waliotelekezwa na wale ambao kimsingi walipaswa kuwasaidia. Kwa maneno machache, masista wanauheshimu na kujali ubinadamu wa watu waliowahitaji, na kwa sababu ndani yao wanaona mwili aliochukua Bwana wetu kutoka kwa mama yake Bikira Maria. Asanteni sana masista wapendwa kwa somo hili. Asanteni kwa ushuhuda wenu wa daima kwa upendo wa Mungu ambao mnaonyesha kwa uangavu mkubwa katika ubinadamu wa Bwana wetu, na sasa unang'ara katika huduma yenu nyofu. Mungu awape zawadi tamu kwa sadaka zenu mnazomtolea na kwa kujinyima kwenu kwa hali ya juu kabisa. Kwa kuzingatia kile nilichokisema, huyu ni balozi, sio maneno yangu. Uniruhusu sasa kunukuu kifungu kifupi kutoka kwa usia wa kichungaji Gaudete et Exsultate, furahi na ushangilie ya Baba Mtakatifu wetu Francis, namba 107. Wale ambao wanataka kumpa Mungu utukufu kwa maisha yao, wanaotamani kabisa kukua katika utakatifu, wanaalikwa kuwa na nia moja na ustahimilivu katika kufanya matendo yao ya huruma. Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta alitambua wazi jambo hili, ndilo alilowahi kusema, Nina makosa ya mapungufu mengi ya kibinadamu, lakini Mungu anainama chini na kunitumia wewe na mimi kuvua upendo wake na huruma yake ulimwenguni. Anabeba dhambi zetu, mahangaiko yetu na makosa yetu. Anategemea sisi kuupenda ulimwengu na kuonesha ni kwa njia gani, kwa jinsi gani anaupenda pia. Tujifikirie tu sisi wenyewe, hatutakuwa tena na muda wowote kwa ajili ya wengine. Mwisho wa nukuu. Nakumbuka sehemu ya hadithi katika kusoma kwangu mambo ya kiroho yaliyomhusu Mama Teresa. Mwandishi alitaka kuonesha hoja kuwa kusaidia wengine maana yake ni kuwaonesha sura au uso wa Mkombozi, na aliendelea kusema kwamba hicho ndicho hasa Mama Teresa alichokuwa akikifanya katika maisha yake yote, ambapo mtu fulani angejitolea kusaidia wanaokufa, angeweka mkono wake kwa huyo aliyejitolea na kumleta huyo kwa mtu muhitaji na kumpatia kazi imuhusuyo mtu huyo. Halafu yeye mwenyewe, yaani Mama Teresa, angebaki nyuma na kutabasamu. Kwa nini? Kwa sababu alisaidia zaidi ya mtu mmoja kumgusa Yesu katika ubinadamu wa aliyekuwa anakufa au aliyekufa. Na mtakatifu alifanya sawa kabisa wakati Yohane Paulo wa Pili alipotembelea kule Kalkuta mwaka 1986. Aliuchukua mkono wake na kuweka juu ya kichwa cha mtu aliyekuwa anakufa na kumwomba amwombee mtu yule. Halafu akasimama nyuma ya Papa na kutabasamu. Na neno lakini ambalo sio dogo linahusiana na sikukuu ya familia itakayoadhimishwa hivi karibuni katika Jimbo Kuu la Tabora. Wakati napata mwaliko huu, nilijua kwamba zitaunganishwa sikukuu hizo mbili, lakini sasa inaonekana itafanywa siku baadaye peke yake. Mara zote tunapofanya kumbukumbu kwa familia ni kuhusu upendo, maisha na sadaka. Na hapa katika Afrika vipimo hivi vitatu ni muhimu sana ya maisha ya familia. Ni vizuri ajabu kama vinavyoakisiwa katika familia nyingi. Kufanya hivyo, mnayapa maisha yenu umaana mkubwa sana, kwa sababu ubinadamu wetu unapimwa kutokana na uwezo wetu katika kupenda, katika kutolea maisha yetu kimwili na kiroho kwa wengine, na uwezo wetu wa kuteseka kwa ajili ya wengine. Ninachoweza ni kuzidi kuwapa moyo kuendelea kutafakari katika familia zenu uzuri wa familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu na uzuri wa fumbo la Utatu Mtakatifu. Mungu awabariki nyote na awasaidie kukua katika imani, matumaini